Watu wangu jamani, sijui mmeamkaje huko. Mimi sikulala hata nakaa usingizi kweli, sijalala nikifikiria ule msichana jamani, huyu house manager wa Dave. Yaani nikifikiria ile mambo huyu msichana atakwenda pitia, sijalala kama mzazi, kwa sababu Elvis mwenyewe alituelezea akatuambia hawa watu wakikushika na wajue wewe tu ukitaja jina ya Dave ama uko tu kuhusika na Dave unakuwa tofauti na wale wengine ambao wameshika kule. Wanakupeleka mbio, wanakupatia huna options than kufanya vile hao wanataka. Jamani, sasa huyu msichana wa watu mwenyewe vile alikuwa hata ni bikira jamani, na kule huwa vile hao wenyewe tumeona hata vile walifanya sales, wakasema walikuwa wasema hawa vijana wote vile wako kule wakitoka huko wanasema nini? Wanasema tunakatazwa wanawake, sisi tunaletewa tu, tunaambiwa endeni mjifurahishe huko. So hii kitu imenifanya sijalala kuimagine vile huyu mtoto atakwenda kupeana kule watu wakamgawanya gawanya hivyo jamani. Hiyo kitu imeniumiza roho, sijalala. Watu wangu hapana. Na mimi hata nashindwa jamani. Yaani kwa nini tu, yani hata sijui. Watu ambao wanakuwa wanasaidia Dave ndio wale ambao wanaumia. Hata kuna siku nyingine nishaisema pale nikasema Mungu, wakati walikuwa wanapangia Dave vibaya, nikasema Mungu anamlinda Dave, na lakini watu ambao wako kando yao ndio huwa wao wako kando yake ndio huwa wengine wanaumia kwa negligence yao. Saa zingine wengine wanafungua milango au magaidi wanaingia. I think niliongea hiyo kitu kitambo, kwa sababu sisi tuko hapa kusema yale tunayoyaona, si ati tunajifomia tu. Yale tunayaona ndio tunaunganisha dots, tunaongea. Utakuta saa zingine watu wanafungua milango, hawa watu wameingia, inabidi wanadhurika, si ndio? Haya, hapa tukiangalia sasa huyu Charles, huyu naye, huyu Charles anamtukana kweli Freddy. Fred ambaye mwenye alikosa usingizi juu ya kumlinda Charles, hao watu wasije wakamchukua. Fred mwenye alirisk maisha yake hiyo siku wakienda hospitali, akapambana na ule jamaa, akashuti risasi hivi ikapita kwa kichwa ya Fred hivi, Fred akasama chini jamani. Akafanya somersault jamani. Wakiwa na Dave, hata Dave Fred hakuwa ameona hiyo risasi ikija. Na ni Dave ndio aliona, akamwambia hiyo hiyo yaje hiyo. Ndio Fred huyo akapiga sama huyo ikamkosa. Ndio huyu mwenye anatukana saa hii. Dave mwenye ameingia kwa madeni kwa sababu ya kumsaidia ndio huyu. Hata kuondoka kwake Charles alichangiwa hela jamani. Unajua kuna wakati mwingine mtu ukikaa hivi wakaa wafikiria unashindwa na kupata jibu. Sasa huyu mvulana ambaye ameshikwa huyu, tukiangalia kwa hiyo video vizuri hiyo ya jana, angalieni vizuri muone hawakuwa wanaelewana na Fred na nani na Charles. Alikuwa Charles akimwambia fanya hivi yeye hataki. Fanya hivi yeye hataki. Mpaka Charles akamwambia mimi sitafanya kazi na wewe hivi. Walishinda akimtetesha hapo. Alimtetesha sana. Sijui kwa nini huyu mvulana alikuwa yafanya hivyo. Sijui alikuwa anataka kumsaliti Charles ama ni nini. Muangalie tu hiyo video ya jana mtaona. Huyu kijana huyu ambaye ameshikwa huyu hakutaka kucooperate na Charles kabisa, ila anayeambiwa si ile aliyokuwa akifanya. Haya, turudi sasa hapa. Kuna maswali tunajiuliza. Okay, ni vile saa zingine wishes comes after. Wewe wa wish baadaye wasema I wish ningeuliza hivi ama I wish ningesema hivi. Unaona? Sasa tukiangalia Dave alipopigiwa simu akaambiwa mtoto amfanya nini? Mtoto amchomeka. Angekumbuka akampigia mamake mtoto na mapema akamwambia hivyo, na mamake mtoto naye angepiga piga kwengine ama aangalie, kwa sababu hapa tukiangalia ni kama ni wakati wa mtoto hakuwa ameenda alikuwa shuleni, ndio maana mamake naye, maana yake mamake alikuwa kazini. Hapa yani kuna maswali hapa, mamake alikuwa kazini, Dave akipiga simu mama akimwambia mtoto amechomeka, mamake akaona tu ni kawaida, hakutaka kupiga simu ama kutaka kujua kule mtoto yuko, ni kama kwa sababu angefanya bidii akapiga mara moja na angeambiwa mtoto yuko sawa huku, ili Dave naye apige simu na Freddy angeunganisha dots haraka haraka, wakajua kunaendaje, unaona, wakajua vile wangalifanya. Hii backup yote tumeona hii yenye imekuwa ikifuata hii yote. Imagine wangeenda kule kwa nyumba wangesave msichana, kama ingekuwa communication hapo, kulikuwa na miscommunication vizuri.
Unaelewa? Na hiyo misunderstanding hiyo. Kwa sababu kama nani Dev angepiga simu na mapema, alivyopigiwa tu simu akaambia mtoto ameungua, na angepigia sasa mamake amwambie mtoto ni hivi na hivi, naye mamake angetafuta kwenye mtoto yuko, kama yuko skuli angepiga simu kule skuli. Kwa sababu ya nini? Kama ni mida, tukiangalia hii mida ambayo sasa mtoto hayuko nyumbani na mama hajafika na nani na Dev alikuwa ameenda mission, ina maana ilikuwa ni wakati wa shule, watoto wako skuli. Sasa hapo kama Anita pia kama mtoto alikuwa yuko shuleni, Anita angesema mbona mtoto ankuja nyumbani mapema? Unaona maswali kama haya, ile kivipi mtoto ankuja nyumbani mapema? Tayari angepigia mwalimu ajue kuna nani, kwaendaje huko. Lakini sasa hapa Deva alimpigia Anita baadaye tena. Baada sasa washaondoka wamefika fika pale kwa gate, ndiye akapigia Anita. Unaona? Hakumpigia ile direct ma ile saa hiyo hiyo, unaona? Haya. Huyu msichana huyu naye amejaribu kusema ule ukweli. Wakimwambia piga simu kwa hivi hataki, ongea hivi hataki, yeye ataja mamake tu. Yaani hakutaka kumsaliti bosi wake hata kidogo. Ndio kitu imenituma sasa nashindwa kulala kwa sababu je, kule uliambiwa usipocooperate ni mamba za kula, unapewa mamba huko. Jamani, Mungu alinde huyu msichana wa wenyewe. Hapa tukirudi tena kwa story ya Riaga. Riaga kuna wakati Deva alikwenda Mombasa. Riaga alimwambia, ile usiku akimwambia umesaidia watu, ukuwe ukisanitize watu na unaachana nao wakienda, usio ukiwafuatilia. Yaani ile tu ukishamalizana nao njiani unawaacha wakienda. Usiwaite ofisini, usiwafanye nini, iwaende hivyo. Na akasema kuna mtu ulisaidia ambaye atakusaliti baadaye. Akasema jina yake anza na Tom. Ile siku, yani ile siku alikuwa yaongea hiyo, alisema hivi, kuna vita zitakukujia, ziko mbele yako zitakukujia. Hizo vita zitakuwa ni vita kubwa na vita kali, zitakuwa ng'ambo na ng'ambo, huku na huku. Na ukiangalia kweli hivi saa hii mwaonaje hii vita vile inaanza tena saa hii? Mamake huyu mtoto msichana atasikia vipi? Na mtoto msichana mwenyewe naye ndio huyo mmoja. Hana mtoto mwingine huyo mama. Na mliona vile alikuwa yaongea na mamake vile wanapendana jamani. Niambie huyu mama kama atakuwa na roho ya kuelewa, ataelewa vizuri, Mungu amguse roho, lakini si rahisi. Ona watu wa Gerard ndio hao wanapigaga kelele kila saa. Yaani vita ziko kila mahali, yani kila mahali, kila mahali jamani. Haya. Huyu baba Kedevu naye ndio huyu. Huku kwenye naona huku si ni Timboni huku Kilifi huku. Kwenye wana kwa nini kwa Timboni huku kwa kwenye wao wanachimba mawe huku Kilifi. Mi naona huko ni Kilifi huko. Sasa itakuwa yuamaliza kazi ndio anasafirishwa anapelekwa Malindi, ama itakuwa walisikia hiyo video wakamtoa Malindi wamemleta Kilifi wakati wamejua Riaga amesema ukweli yuko Malindi. Manake pale ni Kware nani, hii ni Timboni ya mali ya Kilifi. Ona makazi yenye babake amepewa jamani. Ona kale kamsichana ka watu nako nakaona pale kanchoka mgongo kale kalikuwa kanapasua yale mawe jamani. Wakina Bravo, lakini siku zenu za mwisho zimefika walai watu wangu. Aki tuendelee kuomba tu jamani. Mimi hiyo tu ndio maombi yangu. Tukusanyane tuendelee kuomba. Kwa sababu hata nina naye Riaga alikuwa na request watu tuzidi kuomba kwa sababu hii mission si ya mchezo na haitakuwa mchezo hata kidogo. Hata Dev ungehusisha Riaga ile wakati wa kitambo ukamwambia, si angekuwa alishakuonesha kitambo kila kitu vile babako vile kwenye alikuwa ama nini na nini jamani. Lakini ni sawa, God's timing is always the best. Kichwa changu akifanye nikifikiria story ya huu msichana, wajua. Wajua wale watu kule wako na, yani can you imagine? Alafu sasa Elvis alisema wale watu wakikushika na unakuwa close na Dev ama umetaja tu hiyo jina, hauna bahati huko jamani. Sasa haka kabikira ka wenyewe ndio kamekwenda kugawanywa huko, hiyo kitu inaniuma. Na vile kakiambiwa kafanya hivi akataki kusaliti nani sijui kule kakifika huko katakwenda fanya nini. Mungu jamani, ingilia kati. Endelea kuingilia. Mimi najua Mungu umezidi kutenda na siwezi kukulaumu. Umefanya kazi Mungu. Tangia hii mission ilianza, tumeona mkono wako kila siku, tuliomba.
Na mimi nilikuja hapa, Mungu akanionyesha, akaniambia, ambia watu wako mkusanyane pamoja, muombe Mungu awa exposie ukweli na awa exposie kile ambacho mnataka kujua. Na tangia pale mmeona vile Mungu ana expose kila siku, anaja hapa nikiwaambia. Tukiangalia pia Riaga ameomba the same maombi jana, akasema Mungu wa expose, of which mimi nilikuja hapa nikawaambia kitambo. Wajua kuna watu wengine, kuna vile Mungu anatuongoza, kitu ambacho kimefanyika kama leo tunakuwa sasa tushaona huko mbele repercussions zake zitakuwa vipi. Sasa ukija ukisikia tukiwaambia jamani, omba tufanye hivi, tunasikia jamani tunaomba, na nimeshukuru tumekuwa tukiomba kweli, na ndio maana Mungu amejibu maombi ya kati ya wamoja wetu hapa. Amekuwa akijibu, tukianza kuona. Tumeona sasa vile pia nani aka ka Gateman ndiye alikuwa linked kwa hii maneno, kwa sababu hata ile siku yenye tulijua story ya Chiriku nilikuwa nasema sasa hapa ndiyo ishafanyika tayari, tumeona. Lakini sasa tujiulize, Chiriku alijuana vipi na hawa watu? Kwa sababu waweza kuwa unadili na huyu mtu ambaye mmemuona kama ni Chiriku namna hii, lakini sasa yule aliyeko kando na Chiriku yuko hapa hapo bado karibu, bado itakuwa ni hatufanyi kitu. Lakini ikiwa tunazidi kuomba Mungu atuexposie, ndio tunazidi kujua ni nini kinakula kingine, tutahandle hii kitu namna gani. Unaona watu wangu, eh? Kwa sababu sasa hapa vile tulijua, can you imagine sasa hakuna mtu alijua Gateman ndio aliletwa na Bravo. Sasa Mungu si alituexpose tukajua. Si unaona sasa hapo ndio mnajua sasa hapa wanafanyaje hapa? Kwa sababu ingekuwa Chiriku yuko ndani, Gateman yuko nje, bado ako commission anaendelea kutumika. Ndio maana niliangalia mbele na nyuma, Mungu akasema tuombe atuexposie, na tumeanza kuona vile ana expose kila kitu, tumeona na tunaendelea kuona. Na Charles jamani, wewe tena wewe, yaani unajua hata unasikia wivu na TV, unataka kubeba TV. Yaani wewe tu ulikuwa muuni tangia masimu unachukua kuchukua, eh? Hata ndio maana ile siku watu wangu, ile siku walienda kwa mama Kechorea, unaona ndio utake tu kujua huyu Charles hii kazi alijua kitambo. Mliona Dave alikuwa nkaa, Charles anajua kwenda kwa viti. Akaingia kwa kiti kile kilikuwa pale, sijui kina shimo gani, unajua vitu vingine vimewekwa shimo ile ambao waweza ficha vitu ndani. Akaanza kutoa yale malaptop hapo ndani. Huyu Charles alikomaa na hii kazi kitambo huyu. Ame experience. Manake Dave alikuwa nkaa, yeye ndio huyo kwa maviti. Hizo malaptop za Dave zilizopotea zikarikaviwa hiyo hiyo siku. Na zingine na zingine na masimu za watu zikachukuliwa hapo. Sasa ona vile alikuja kwa nyumba ya Dave, hivyo hivyo ndio vile alikuwa yafanya. Anapekua pekua viti akivilalisha chini akiangalia. Manake ni kazi wamezoea anajua kufanya huyu. Ametamani kubeba hiyo TV, akaona ni nikuja na nduthi, na sasa hata hii nduthi nitabeba vipi huyu msichana? Maanake huyu msichana ndio alikuwa ni tiketi yake ya kumtoa pale. Hata kama kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameshuku juu there is no, hata mimi nilijua Dave atakuja na Freddy pale kwa sababu walikuwa kwa pamoja na Freddy yompenda, na alishuku. Fred alivyomuongelesha huyu msichana kwa simu alishuku. Akamuuliza, na mbona unaongea hivyo kutetemeka? Ni nini mbaya? Kwani kama mtoto amechomeka si umpeleke hospitali? Mbona watetemeka hivyo, kuna nini? Freddy alikuwa shashuku hivyo, na definitely pia naye huyu Charles alivyoona Freddy ndio ameweka simu anaongea, aliinua mikono juu akastuka, kwa sababu hata mwenyewe akafiga out akajua huyu hatafanya nini, hatakuja mwenyewe, atakuja na Fred hapa. Na ndio maana alitaka kutoka ndani ya nyumba, kwa sababu kama alijua Dave atakuja mwenyewe, angemwambia huyu msichana, mwambia njoo mwenyewe umbebe mtoto, ama njoo siwezi mbeba mtoto, sina nguvu, vitu kama hiyo. Lakini wali insist atoke ili atumie huyu msichana kama tiketi ya kujiblock nayo. Yaani amzuie hivi ili hata Fred akitaka kumshoot hata shoot, kwa sababu ana huyu mtoto wa wenyewe. Ndio akaamua kuchukua hivyo imsaidie kutoka naye, na ndio hivyo pia ndio alienda na akiendaga naye jamani. Mimi sijalala, nina usingizi, kichwa kinauma kwa sababu kama mzazi vile nilivyo, hapana. Hii inaniuma hii wiki yote mzima nikiona wale watoto walikuwa kule porini au wakati wa Chiriku waliwapeleka kule watoto wadogo. Haya hivi wengine ndio hawa wanazidi kuchukuliwa, na kuna wengine ambao hatujui wanachukuliwa vipi. Mungu wangu tusaidie. Mungu tunaomba utusaidie. Mungu tusaidie. Mungu saidie Senior Dave. Saidia hawa watu ambao wanaumia wakiwa kando yake, wasaidie jamani hawa watu wake, yani watu wanaomsaidia wanaumia hawa. Na Mungu Freddy vile amejitolea jamani, watu wangu tumuombe pia Freddy.
Freddy vile amejitolea kwenda kusaidia Dave, wajua yeye ndio target hapa. Na sasa si unaona hata Charles vile anavyojifanya, yeye Charles alikuwa ni amvuruta juu, yeye ndiye alimuuza nani Njagi. Huyu Charles ndiye aliuza Ibrahim. Ndio huyu Charles alikuwa sasa kwa nia ya wajuane na Fred wa bond together, ndio iwe rahisi ya kufanya nini, wapange mission nyingine ya kwamba sasa ndio aweze kumweza kumuuza Fred huko. Na wanamwogopa Fred juu wanajua Fred achezewi. Sasa tuzidi kumwombea pia Fred na Mungu amlinde, ule Mungu ambaye anamlinda Dave na azidi kumlinda pia nani Fred na wale watu wote ambao watakwenda nao kwa hii mission. Kuanzia hizi siku, kuanzia leo tukiomba hizi siku mbili tatu, Mungu atatujibia, niko sure. Na muamini huyu Mungu, najua vile huwa yafanya mambo yake. Si ni sawa watu wangu? Maanake tuko wengi na alisema wherever two are gathered in my name I am there. Na tuko wengi. Sasa atajaa tu hapo. Na Mungu hawezi kosa kujibu maombi ya one of us, lazima. Si ni sawa watu wangu? Mungu awalinde kama kawaida. Awalinde na awabariki. Na like hii video please, drop your comments hapo pia, tuendelee kuomba, tuma maombi yako hapo, si ndio? Ndio tupatiane moral, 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 si ndio? Sasa watu wangu, mshinde salama. Nina usingizi, kichwa imejaa stress.